Kama kawa kwenye cha kijani unasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani. Kijani.
So leo bado kwenye cha kijani tunajua kama jana ilikuwa ni kuna show ambayo ilikuwa inaendelea pale Spring Summer Party pale Beach Kidimbwi, na kulikuwa na DJs kibao ambao walifanya show kibao, show kali, sio unanielewa vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Rayvanny pamoja na Zuchu wakaja wakaua wakamaliza kabisa. So RJ the DJ ni moja kati ya watu ambao walikuwepo jana na waliperform vizuri sana. By the way, nilipenda sana ubunifu wake na naendelea kupenda kile ambacho anakifanya pale ambapo anakuwa anaingia kwenye stage. Tuliona vile ambavyo ilikuwa Zanzibar, tumeona vile ambayo imekuwepo pia jana pale Beach Kidimbwi.
Yeah. Yeah.
So leo kwenye chia kijani kana sio mbaya kama naweza nikamvutia waya RJ the DJ aweze kutuchana moja kati ya tukio ambalo hatokuja kulisahau kwenye kazi yake ya DJ. So kwenye line tuko na RJ anatuchana mastori kibao.
Mimi tukiamu kwenye nyimbo ya mdogo mdogo, alafu mdogo mdogo ipo kwenye loop. Yaani mdogo mdogo inajirudia mdogo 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 mdogo, alafu mashine imestuck bana. Kwa pale mimi nakuwa sina la kufanya, yani watu wananiangalia mimi na mimi naangalia mashine. Mpaka akaja sijui technical gani, sijui akaja engineer gani akalizima, yani akazima automatically kwenye waya. Ile siwezi kusahau sasa. Yani hicho kitu changu cha kwanza na cha mwisho kilinichanganya. Unajua mtu kama Diamond yeye ni msanii, alafu mimi ni DJ. Yani mimi vitu vyangu vya kiufundi navifahamu mimi, na yeye vitu vyake vya kiufundi vya kwenye muziki vya kuimba vya mic anavifahamu yeye. Kwa sasa mimi vile nyimbo ilivyokuwa imeloop, yeye hawezi kuelewa kama ni mashine, kama ni laptop, kama ni umeme au vipi. So yeah, hicho ndio kitu changu kikubwa ambacho siwezi kusahau mpaka hapa tunapoongea sasa hivi. Otherwise challenges zipo katika kila kazi. Yep.
Oh yeah.
The Switch.